Kwa majina yangu naitwa Hamisi Juma Manyasa. Ninajishughulisha na kazi ya uigizaji. Kuigiza nimeanza muda mrefu, nimeanza tangia niko shule ya msingi mwaka 2008 nikiwa shuleni, basi nilianza kujihusisha sana na masuala ya sanaa, maana nilikuwaga nikifuatilia sana masuala ya Bongo Movie haya. Kipindi pale akina Kanumba, akina Lei pale walipoanza kuonekana pale, sasa na sisi tukawa wapenzi sana wa kufuatilia kazi zao, na mimi nilikuwa ni mdau mkubwa sana, ingawa nilikuwa ni mtoto, lakini nilikuwa tayari nisafiri kilomita hata 5 nikalipie kwenye mabanda ya video kwa ajili tu ya kufuatilia Bongo Movie. Kwa sasa nimekuwa nikiwa naipenda sana sanaa, na nilipomaliza shule ya msingi nikachaguliwa kwenda sekondari. Na kwenyewe sasa nikakutana na wenzangu ambao walikuwa sasa wanaipenda sanaa, tukashughulika nao, tukaendelea nao na mpaka sasa leo bado najishughulisha na kuigiza, lakini tu ndo hivyo, matunda ya sanaa ni magumu sana kuonekana kwa ghafla, kwa sababu unaweza ukafanya sanaa lakini kama ukiwa na haraka ya kuyapata mafanikio kupitia sanaa, kwa kweli unaweza ukapata wakati mgumu sana namna ya kufikiria kile ambacho umekiwekeza kule. Na katika sanaa kuna vitu ambavyo unatakiwa tu uvizingatie, kama labda kuna mtu ambaye anataka kujiunga na shughuli hii ya sanaa, na hususa mimi naweza nikasema kuna herufi ambazo ukizingatia vinaweza vikakusaidia katika sanaa. Kwa mfano kuna A, B, C, D na mpaka E. A unaitumiaje? A ni kitu ambacho kinaitwa attraction. Attraction inakujenga wewe msanii kwanza muonekano wako, yani unapokea vipi kila ambacho umepewa ukifanya. Na B ni body looking. Body looking ni kitu ambacho ni wewe sasa unaweza ukacheza vipi na body lako, una perform vipi, yani sini umepewa, lakini je, muonekano wako uko vipi na unasimama vipi katika kuperform ile sini. Kwa hiyo sasa ni hiyo B ambayo ni body looking ni muhimu sana kwa msanii. Kuna C. C ni kitu ambacho kinawakilisha confidence. Kwa hiyo msanii kama msanii inatakiwa kwanza ujiamini. Hata kama kuwe na watu 100, lakini wewe fanye kila ambacho umeshapewa na mwalimu, labda umeelekezwa, utakuwaje, utapokea kwa hali fulani, ni muhimu sana. Na kuna D. D hii inawakilisha discipline. Kwa sasa msanii ni lazima uwe kwanza na discipline, itakusaidia. Kwa maana unapokuwa una heshima, uheshimu kile unachopewa, umheshimu yule anayekuongoza. Kuna mwingine unaweza ukakuta anaambiwa labda cheza hivi, lakini yeye kwa kujua kwake labda na yeye ambavyo anajua anapingana na mwalimu. Kwa sasa inakuwa kidogo inakuhamisha katika hali ya kuact kile ulichopewa. Kuna E. E kwa msanii inawakilisha education. Kuna E. E ni inawakilisha kwamba education. Kwa msanii ni lazima elimu iwepo, hata kama usisome labda mpaka uwe na masters, uwe labda ni mtu fulani mkubwa, hapana. Kuna elimu za kihali. Unaweza ukawa tu na elimu yako ikakusaidia kwamba kusoma script kidogo, maana msanii ni mtu wa kuitwa sehemu mbalimbali. Ina maana unapokuwa kidogo na kaelimu kana kusaidia, unaweza ukafika mahala ukawa hujui kusoma, sasa tayari inapoteza uhalisia wako. Kwa mimi niseme tu kwamba tupo kwenye sanaa, lakini vitu vingi sana ambavyo Vinatakiwa vizingatiwe. Kwa sababu sanaa ni pana sana, kama wanavyosema kwamba elimu ni bahari, na elimu ya sanaa na yenyewe ni pana sana. Kwa sasa wengi wetu tunafeli kwa sababu tunajikuta tunajikaririsha vile ambavyo tumeshakaririshwa na walimu wa huku mwanzoni, na kila siku sanaa inabadilika. Tukiangalia miaka huko ya nyuma 1990 huko, tunaona jinsi gani ambavyo wasanii walikuwa wakiakti, lakini leo watu wanahitaji ubunifu. Watu wanahitaji ubunifu mkubwa ili uweze kuleta tija kwa kila ambacho na kipresenti kwa watu. Inatakiwa ufanye zaidi kwa kile ambacho kimeandikwa. Wewe boresha, boresha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ndugu zangu wasanii, mnaofuatilia hii clip yetu, tujaribuni sana kujifunza, tujaribuni kupita kwa wajuzi ambao wanafanya hii kazi. Na wewe kama unajua kitu kuanzia hapa, nenda kaongeze. Angalie mtu ambaye kidogo anakuzidi elimu, nenda kakae naye. Ingawa mimi najua kwamba Watanzania sisi sio watu wa kujifunza. Kwanza tunaona kwamba nikienda kwa mtu fulani kujifunza nitaonekana sina maana. Elimu haiko hivyo. Elimu hata kama mtoto wa miaka 10, wewe una miaka 40 na kuendelea, kama anakuzidi, kakae naye. Muulize 1 2 3, sielewi nifanye nini nipate kuboresha. Lakini wewe ukijitia ujuzi wako ambao unaujua kichwani, itakupa wakati mgumu sana. Utajikuta wenzako wanaitwa mahara kwenda kushiriki labda kwenye matamasha mbalimbali, wewe huitwi. Huenda ni kwa sababu umekalili elimu ya kipindi hicho. Wewe unajua tu kwamba komedia mpaka labda avae mavibwanga, avae labda vitu ya ajabu. Hamna. Sanaa haihitaji hivyo. Sanaa inahitaji ubunifu mkubwa na mipangilio yako ya maneno na lugha yako imekaaje, ni vitu vya kuzingatia sana. Lakini usije ukasema tu kwamba mimi si ni komedia, nitavaa madaso, nitafanya hivi, utafeli. Lakini wachekeshaji ukiwaangalia leo wanapiga suti, tai, ili mradi tu kila anachokipeleka kwa watu kinatija, kinafurahisha. Kwa hiyo mimi niseme hilo ni muhimu sana. Lakini kingine ambacho mimi ningeliomba walimu ambao kidogo wanasimamia masuala ya sanaa, anapokuja mtu kujifunza, basi usimuonee kinyongo na usije ukawa labda unamjaji sana, huyu atakuwaje, atakuja. Watu tunaishi kujifunza. Watu tunaishi kujifunza. Kwa sasa anapokuja mtu kwako ana kipaji, msikilize. Kama una uwezo wa kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, msaidie. Hatuwezi kujua kesho itakuwaje. Na leo mtu unaweza ukawa unampiga mateke, unamwambia labda hawezi, lakini mwanadamu, siri zetu zote ziko kwa Mungu, siri zetu ziko kwa Mungu. Kwa hiyo sasa kila mmoja ni kama kitu kimefungwa kwenye bahasha. Hauwezi ukajua kwamba huyu mtu kwake amefungiwa na nini, amefungiwa nini na Mungu. Kesho na kesho kutwa labda aweza akawa ni msaada wako mkubwa tu. Lakini kama leo ukimchukulia kwamba huyu hawezi, huyu ni mtu baki, kila mmoja wetu Mungu ameficha kesho yetu itakuwaje. Kuna watu ambao walidharaulika, lakini leo hii tunaiga kwao. Kwa hiyo mimi niwaombe tu ndugu zangu ambao tunaipenda sanaa, basi sanaa zetu tuzisimamie. Sanaa zetu tujaribu kuzipambania ndoto zetu. Kama una ndoto ya kuwa msanii, basi pambania ndoto yako. Lakini pia kama wewe ni mwimbaji, pambania ndoto yako. Mimi naamini ukifanya kile unachokipenda kitakufikisha mbali sana. Nina yangu hayo, kama yatakufaa yafanyie kazi.
Lakini kama unataka kushare na sisi idea, basi tucheki kwa namba yetu. Kama ya kwangu binafsi, ninatumia namba yangu ni 0754 97 03 19. Lakini ukitaka labda kutupata YouTube tunatumia, unaandika Hamisi kwa herufi kubwa, unaacha space, unaandika tu Z ile moja. Lakini Facebook tunatumia Hamisi Manyasa, ukitusearch unaweza ukatupata. Lakini kuna TikTok na kwenyewe tunatumia Hamisi space Z. Tuungane tena kwa siku nyingine pale ambapo atatujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana. Asanteni sana na tuko pamoja. Mi niseme katika kitu hicho siamini. Mimi naamini katika Mungu, lakini pia tuseme kwamba mchawi katika mafanikio ni wewe. Juhudi zako ndiyo bahati yako. Kama kuna methali moja inasema bahati ni chudi, yaani kupambana kwako ndiyo mafanikio yako. Kwa sasa wawezi ukajikalilisha kwamba wewe mpaka uroge ndio ufanikiwe. Hicho mimi siamini. Siamini katika hicho. Kikubwa ni kupambana na kuweka malengo kwa kila ambacho nakifanya. Lakini kuroga, kuna watu wanaroga, lakini mimi siamini katika hayo. Mimi naamini katika kupambana, naamini katika juhudi zangu. Yeah. Mi napenda sana kufanya mazoezi, lakini pia na kuimba. Penda sana kuimba na hususani najipanga kufanya kurekodi wimbo kwa bali na mazoezi na mpira pia, ni vitu kama hivyo ambavyo napenda. Kwanza mimi niseme tu kwamba hapa Tanzania hata kama uwe timu hii, lakini kuna timu mbili ni lazima mojawapo uwe mdau. Mimi ni Simba Sport Club.